Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Sinza, mwenyekiti wa wazazi wa kata, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM kata ya Sinza, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi ngazi ya kata, wajumbe wa baraza kuu la wazazi ngazi ya kata, baraza la wazee ngazi ya kata, viongozi wa CCM wa ngazi za matawi na wajumbe wa mabaraza na viongozi wa baraza la wazee wa matawi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina anaitwa Choraje Mohamed Ali, katibu wa siasa na organization wa Jumuiya ya Wazazi Taifa. Ndugu mwenyekiti wa wazazi, mimi nimekuja kata ya Sinza kama muumini wa Jumuiya ya Wazazi na kiongozi wa wazazi wa kitaifa. Lakini sababu kubwa ambayo imenileta, la kwanza ni kuangalia uhai wa jumuiya hasa ya wazazi. Lakini katika maelekezo ambayo niliyatoa ni pamoja na UWT wawepo na umoja wa vijana wawepo. Kwa hiyo ndugu viongozi, katika hili swala la jumuiya kwa wazazi sijalizika nalo. Na ndugu mwenyekiti na kamati yako ya utekelezaji na viongozi wenu wa matawi, mnapaswa kujitathmini upya. Na hii nasema kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2022. Msingi wa kupata viongozi bora 2022 utaanzia mwaka huu. Utaanzia kwa maana ya utendaji wenu wa kazi kama viongozi wa kata, lakini utaanzia kwa namna ambavyo vikao vyenu mkivifanya watu wanafika kwa mujibu wa kanuni inavyohitaji, pamoja na mambo mengine yaliyonileta, lakini kimsingi ni kuangalia hali ya kisiasa na hali ya jumuiya namna inavyokwenda. Lakini kiuhalisia kisiasa, Sinza hali sio shwari. Kiongozi wa jumuiya anakwenda kwa mheshimiwa diwani kuelezea matatizo ya kwake binafsi na si ya jumuiya. Miaka 10 ya utawala wa CCM kata ya Sinza imeisha. Lakini tukiwa na utawala wa diwani wa CCM, viongozi sisi wa CCM pamoja na wajumuiya ndio tulikuwa wa kwanza kumsemea hovyo barabarani. Kila makando makando, na sisi ilikuwa ni sehemu ya kusapoti. Lakini ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao ukiwaambia ukweli kesho ni adui yako. Sasa tumepata fursa ya kuwa na diwani wa CCM. Tayari maneno yashaanza. Lakini maneno yameanza kwa diwani mwenyewe na maneno yameanza hata kwa wana CCM. Tumesahau kama miaka 10 iliyopita tumetawaliwa na upinzani. Lakini wako wapuuzi ambao walishiriki kumpata diwani kwenye kura za maoni, wanajiona wao ni bora zaidi kuliko Chama cha Mapinduzi na viongozi wao, jambo ambalo sio sawa. Uhodari wako wa kumpigania Awilo ulikuwa kwenye kura za maoni. Baada ya kura za maoni kumalizika, chama kilishika hatamu pamoja na jumuiya zake kuhakikisha diwani wa CCM anapatikana, sio Awilo tena. Sasa wale ambao mpaka leo wanafikiria Awilo alipatikana kwa juhudi zao, wanakikosea Chama cha Mapinduzi. Na wana CCM wa kata ya Sinza mnapaswa muangalie mara mbili mbili, ikiwezekana 2022 hawatufai kuwa viongozi wa ndani ya CCM.
Na ndio maana akishinda anaitwa diwani wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini wako watu leo bado wana ndoto za kura za maoni, yaani kujiona wao bila wao Awino asingeshinda. Maana ukituambia hivyo unakitusi Chama cha Mapinduzi.
Umekwiva baba, umekwiva, umekwiva.
Sasa katibu wa wazazi wa wilaya, wewe ni mjumbe wa sekretarieti ya wilaya, kwa nafasi yako ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, na bahati nzuri tunaanza kwenye uchaguzi wa jumuiya, tunaenda kwenye uchaguzi wa chama wa ngazi za matawi, tunaenda uchaguzi wa ngazi ya kata. Lakini diwani huyu wa CCM ameshashinda. Tuache maneno maneno, hayatatusaidia. Hatukumbuki tulikotoka. Sisi viongozi wa CCM ni viongozi wa aina gani? Tulishasema, kwa maana baada ya kura za maoni tu, akishakushinda na akishateuliwa na chama, manake huyu ni mali ya CCM. Sasa we kama unaona tofauti tofauti na diwani aliyepo, basi tupishe, mwache diwani wa CCM afanye kazi. Lakini hata naye diwani wa CCM anapaswa afahamu uwepo wake wa kuwa diwani wa CCM ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake zilipambana na yeye kuwa diwani. Bila viongozi wa jumuiya na chama kukesha, kupoteza muda wao, kupoteza rasilimali zao, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda, manake yeye asingekuwa diwani. Kwa kama kuna haja ya kutoa haki sawa, jumuiya zote za chama zinapaswa zipate haki sawa zote. Hata kama kuna jumuiya ambayo haikumuunga mkono kwenye kura za maoni. Lakini sasa tunasema huko tumeshapita. CCM oye! Lakini leo hata ukiwasimamisha wazee waliopo, ukiwauliza vijana wenu waliopo ndani ya majumba yenu, wangapi wana kadi za umoja wa vijana, watatafuta mlango wa kutokea. Kwanza sasa hivi ukiwaambia wazungumze na vijana wao juu ya CCM, mzee anatafuta namna ya kukulainisha maneno ambayo ili wewe uondokane naye. Lakini wazee hawa ndio walikuwa wanasema pale kwangu wako watu wanafaa kuwa viongozi wa umoja wa vijana, ama nendeni kwa mzee fulani, yuko kijana anafaa kuwa kiongozi. Lakini leo hata wazee wenyewe hawasubutu kulisema hilo. Kwa hiyo ndio maana nikasema na baraza la wazee la matawi lije, kwa maana hatima ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Sinza iko mikononi mwenu wazee. Nyie ndio ni vijana, na inawezekana kwa namna nyingine mtu akwambia mimi kwangu wenye umri wa vijana wote washamalizika tayari, lakini kwa kwako mzee ni dawa. Una uwezo wa kuangalia macho mawili mawili, macho matatu matatu. Kwa hekima na busara zako una uwezo wa kushawishi vijana wa majirani zako waje ndani ya chama chetu.